Alhamdulillah, kuanzia madaktari wetu pamoja na serikali yetu hii ya Kenya ituwekee masharti ya kuweza kupambana na janga hili la korona, wengi wetu wameanza kufahamu na wameweza kutekeleza masharti kama yale. Lakini la kusikitisha ni kuwa wako baadhi yetu bado hawajafahamu, kiasi ya kwamba mpaka kuna baadhi yetu sisi hususan Waislamu wamewatukulia vibaya wenzao kwa sababu ya wenzao kuyatekeleza masharti kama haya. Wako baadhi yetu wameteta na wenzao, kisa na maana ni kuwa yule amekataa kunipa mkono, yule amekataa kukaa na mimi karibu, yule amekataa kuja katika matanga yetu au kuja katika mazishi yetu. Sijui utawaambia nini watu kama hao ambao mpaka sasa bado hawajaelewa umuhimu wa masharti haya ambayo tumewekewa na madaktari na pia tumewekewa na serikali yetu. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wallahi ni jambo la kusikitisha kusikia watu wenye kukasirika na jambo kama hilo, kwa sababu Qur'ani imetufundisha, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallam zinatueleza vipi tuweze kuchukua hadhari.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hudhu hidhrakum, chukueni hadhari zenu, katika Qur'an anatuambia, na Mtume sana anatuambia alhadharu kabla alathar. Kwa hivyo si kwamba mtu afanya jambo kama hili ni jeuri. Kama sisi tumekaa hapa, naona tumekaa 1 meter, ili kwa sababu tuoneshe ule mfano ambao wafaa kuonesha mfano kama huo. Kwa hivyo wale ambao wanakasirika, si jambo la kukasirisha, bali ni jambo la kwamba ni hadhari kwa maisha yako wewe, kwa sababu hii virusi vinaenea kwa haraka, na wamesema kwamba njia moja kubwa inayoeneza ni kupeana mikono. Yaani mtu pengine amekwenda kushika mahala ambapo kile kirusi kimekaa, na wanatuambia kwamba wataalam kirusi kinakaa karibu masaa 8 au zaidi mahala pale ambapo kwamba pamekaa, hakifi kwa haraka.
Subhanallah.
Kwa hivyo mtu bahati mbaya tu amepita mahala akashika, kama tulivyo tukiona kile kichuma pale Masjid Konsi. Pia tunashukuru tena serikali ya county baada ya kuona kwamba kinaleta athari fulani kikakata kile chuma. Kwa hiyo ni juhudi ambayo kwamba wafanya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa ndugu yako hakukupa mkono, usione vibaya. Ni mawili katika moja, ima akukinga wewe usije ukaambukizwa, au akikinga yeye usije ukamwambukiza. Na kama ilivyoambiwa katika mazishi, kwa sababu ya ile gathering ya watu wengi, pia tumeruhusiwa kwamba angalau watu 10 au 15 tuweze kwenda ili kutekeleza ile faradhi ambayo yote ni kujikinga, kwa sababu watu wakiwa pamoja, pengine mmoja katika wale ambao kwa nayo aweza ima akachemua na watu pengine wakavuta zile virusi vikawaingia, au kushikana shikana ikawa ni hadhari, badala ya mtu mmoja ikawa watu 100 wameathirika, itawako ni huzuni kubwa na janga kubwa limekuja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikiwa ndugu yako amekataa kukupa mkono, usimchukulie vibaya. Siku zote alikuwa akikupa mkono, lakini kwa sababu ya hii dharura, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiondosha, tutarudi tuishi maisha kama yale ambayo kwa tulikuwa tumeyazoea. Jaribu kutekeleza kwa huu muda, na baadaye ikiwa imepatikana dawa au yamekwisha, tutarudi katika hali, tupeane mikono, tukumbatiane, tukae pamoja, tufanye shughuli zetu kwa pamoja. Zaidi kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na atuondoshee janga kama hili, na turudi zaidi kwa Mwenyezi Mungu, tuangalie tumemkosea wapi mpaka janga kama hili limekuja, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutufanya nini, kutukubalia.